Huu 2018 17 18 ni kwa kero kabisa, haitusaidii mbolea wakulima hata kidogo, na hiyo ni imeonyesha kabisa ni changamoto kabisa ya kuto sisi kulipa madeni kwenye vyama. Na pili, kama tutaweza kulipa madeni, tuna hakika kabisa mkulima hata baki na pesa. Sasa sijui kama serikali wanatusaidia, hawa hawatusaidii kwa mfumo. Mimi naelewa wazi serikali hawatusaidii kupitia kitu kama hicho.
Kuunga jambo hili mkono kuhakikisha tunaikomboa tumbaku katika wilaya ya Namtumbo. Hali ilikuwa sio nzuri ya kiuchumi wilaya ya Namtumbo, hasa uchumi unategemea sana tumbaku, na tumbaku kama itaimarika, uchumi mzunguko wa Namtumbo utakuwa mzuri kiuchumi wananchi wake. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya habari, wakuu wa mkoa, hata rais na waziri wa kilimo kujaribu kuangalia hili jambo kwa makini, kwa kufuatilia, je, bei elekezi na bei iliyopo wakulima ni sahihi, kwa kufuata taratibu za tumbaku, halmashauri ya tumbaku juu ya bei ya upangaji.
Wangu kama mkuu wa wilaya, kwanza wakulima watalipa mbolea kwa bei elekezi. Hawa wana karatasi ambazo za makabidhiano ya mbolea na hizo risiti zinaonyesha watalipa ile 81,000 na senti kadhaa. Ndio msimamo wangu kwamba wakulima hawa hawatalipa 99,000 kama wanavyotaka SONAMCU, watalipa 81,000. Jambo lingine, hatua za kisheria zichukuliwe kuanzia pale ulipokosewa mchakato wenyewe. Wanajua kabisa wakala hana hela, wanampa kazi. Wanajua kabisa ni kiongozi wa wilaya hii, wanampa kazi. Kuona kwamba tumbaku inalimwa kwa ufanisi, mkulima apate kipato, halmashauri ipande, uchumi wa nchi uongezeke. Mzalishaji awaletee wakulima hawa watu, wakati wana mambo mengi, ananyonywa mkulima.